Maisha marefu ndugu yangu. Ulicha mtu unakula hela yako ya halali, saizi unakuja zako hapo una fly, unakwenda zako kwenye kazi zako vizuri, ndege inakusubiria. Ah, ndo maisha tulikuwa tuna dream tukiwa Chitoholi. Leo una ndege inakusubiria. Haya ndo maisha ndugu yangu, expensive life. Konde Boy. Sema hala, sasa hivi una designer kabisa huyo. Kanipigia karoti, sijui kanipigia pinki. Hakikisha suti inakaa vizuri mdogo wangu. Uliambiwa usome kwa sababu unasomea kwa design. Matajiri wawili kwenye track moja. Matajiri wawili kwenye track moja. Look at them. Look at them. Look at them. Look at them. Konde Boy yuko na mtu mbadi, matajiri wawili kwenye track moja, alafu chopa hii hapo imekaa inasubiri. Matajiri wawili kwenye track moja. We are talking about a business. We are talking about business.
E bana, kuna video ambayo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha Marioo, Mwijaku pamoja na Joberg, huku director Kenny akiwa ni mmoja wapo katika tukio hilo.
Global.
Inawezekana kwamba katika kipindi hichi hapa aidha kuna project ambayo inakuja, lakini kwa namna ambavyo director Kenny yupo katika ndege hiyo, basi inaweza nikasema kwamba kuna kitu kipya ambacho kinawezekana kwamba kikawa kinakuja kwa sababu ya uwepo wake, kwa sababu as long as kwamba ni director na hana kitu cha kwenda kufanya kule as a part of direction katika show hizi ambazo zinaendelea, inawezekana kwamba labda kuna project ambayo ameitarget yeye kama director kwa kipindi hichi hapa aweze kwenda kuikamilisha pamoja na wasanii hao wawili, aidha ni Marioo katika hili au ni Harmonize katika hili. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanawezekana kwamba yakawa yanaenda kuhappen katika jambo hili. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kweli kwamba Konde Boy na Marioo waliweza.